Mwenge oye! Ndugu zangu, leo ni kati ya siku muhimu kwenye taifa letu ambapo Mwenyezi Mungu ametujalia tumekusanyika hapa kwa shughuli hii inayojumuisha mambo makubwa matatu. Kwanza, maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Mbili, kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tatu ni wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka huu 2023. Katika maadhimisho haya leo tumefurahishwa na kuvutiwa sana na maonesho, burudani za vikundi mbalimbali pamoja na shamra shamra zilizoambatana na sherehe hizi. Natambua kwa kufana kwa maadhimisho haya ni matokeo ya jitihada za wadau na taasisi mbalimbali. Hivyo nitumie fursa hii kuipongeza Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu pamoja na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ya kule Zanzibar kwa kuratibu na kuifanya shughuli hii kwa mafanikio makubwa sana. Na kipekee kabisa nitoe shukrani nyingi kwa uongozi wa mkoa pamoja na wananchi wote wa Manyara kwa kukubali kuwa wenyeji wa maadhimisho haya na kwa kushirikiana na wizara husika katika kuandaa na kufanikisha sherehe hizi za kitaifa. Vile vile nishukuru, kama mnavyoelewa, asubuhi leo tulikuwa na misa ya kumwombea Baba wa Taifa. Kwa nilishukuru sana Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu kwa kuendesha misa ile kwa ufanisi mkubwa. Pamoja hao nishukuru sana kwa umahsusi vijana wetu wa halaiki kwa kuipamba shughuli hii. Hongereni sana sana. Pongezi nyingi ziwaendee vijana wetu shupavu na wazalendo waliotembea mikoa mbalimbali kwa miguu kwa ajili ya kuadhimisha shughuli hii, lakini pia waliofanya kazi kubwa ya kuzunguka nchi nzima kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa siku 156 za mwaka huu wa 2023. Mmeifanya kazi hii kwa kuzingatia misingi ya waasisi wa taifa letu na falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Mmehimiza umoja na mshikamano wa kitaifa. Mmewahimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu na kukemea uzembe, ubadhirifu na ufisadi. Mmeendelea kukemea dhuluma, biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Vile vile mmehamasisha shughuli za maendeleo na uhifadhi wa mazingira kote mlikopita. Na haya yote mmeyafanya kwa uzalendo, uadilifu, umakini na ujasiri mkubwa kama walivyofanya vijana wenzenu wa zamani wakiongozwa na Luteni Alexander Ngweba Nyirenda alipokabidhiwa mwenge uliowashwa na Baba wa Taifa na kupandisha juu ya mlima Kilimanjaro tarehe 9 Disemba 1961. Dhima kuu ya haya yote ni kujenga taifa imara lenye uzalendo, nidhamu na uwajibikaji. Hongereni sana vijana wetu kwa kujitolea kwa taifa lenu na kuwa mfano kwa vijana wengine. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, leo tunapohitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2023, hatuna budi kujitathmini na kujitafakari kama taifa namna tunavyotekeleza kwa vitendo msingi wa falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Swala la kwanza ni je, tumeendelea kulinda amani, umoja na mshikamano wa kitaifa? Pili, je, tumeendelea kudumisha uzalendo, uadilifu na nidhamu? Na tatu, tujiulize kama kila mmoja kwa nafasi yake anafanya kazi kwa bidii na kushiriki kikamilifu katika kulijenga taifa, tukitambua kwamba kazi ndiyo kipimo cha utu. Masuala haya ni ya msingi kabisa na hatuna budi kuendelea kujiuliza kama tunataka kujenga taifa imara linalojitegemea. Ndio maana maadhimisho haya tumekuwa tukiyafanya kila mwaka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye ni mmoja wa waasisi wa taifa letu na ndiye aliyeleta falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Na leo hii inatimia miaka 24 tangu kifo cha baba wa taifa, na kila tunapomkumbuka hatuachi pia kukumbuka misingi ya falsafa zake kama vile uhuru na umoja, uhuru na kazi, uhuru na kujitegemea, uhuru na wajibu na mengi mengine aliyokuwa akitueleza. Inawezekana baadhi yetu tukadhani falsafa hizi zimepitwa na wakati na kukosa uhalisia. Lakini ukweli ni kwamba kwetu sisi tunaelewa mienendo na mawanda ya siasa za uchumi kimataifa, falsafa hizi zina uhalisia sasa kama zilivyokuwa miongo 6 iliyopita. Ili uhuru wetu uwe na maana, hatuna budi kudumisha umoja, kuwajibika, kufanya kazi kwa bidii na muhimu zaidi, kujitegemea. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mtakubaliana nami kwamba vijana ndio nguzo na nguvu kazi inayotegemewa katika ujenzi wa taifa lolote lile, na hasa tukidhamiria kujenga taifa linalojitegemea. Na kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka jana 2022, asilimia 34.5, karibu asilimia 35 ya Watanzania ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35, na ndiyo tegemeo kuu la nguvu kazi kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Sasa nguvu kazi hii ikikosa mwelekeo na kushindwa kutumika ipasavyo, inaweza kugeuka na kuwa mzigo mkubwa kwa taifa. Endapo tutakuwa na vijana wazembe, wavivu, wazururaji, wasiowajibika wala kujitambua, vijana hao watakuwa mzigo mkubwa kwa nchi yetu. Na hii ndio mantiki ya kuunganisha maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge. Tunataka tujenge taifa lenye vijana waadilifu, wawajibikaji, wachapakazi na wazalendo, ili waweze kuchangia kikamilifu kwenye maendeleo yao wenyewe na taifa kwa ujumla. Kwa upande wetu serikali, tumeweka jitihada kubwa katika kuwawezesha vijana wetu kutumia rasilimali nyingi tulizojaliwa katika taifa letu ili kujiletea maendeleo na kuboresha maisha yao. Moja ya jitihada hizi ni kutoa elimu ya ujuzi, ambapo tunaendelea na ujenzi wa vyuo vya VETA. Hivi tunavyozungumza, ujenzi wa vyuo 64 unaendelea katika mawilaya kadhaa, na bado tuna deni la vyuo 50 ambalo serikali imeshavifanyia kazi, na tukimaliza 64, 50 vitaendelea kujengwa. Tunataka kila wilaya iwe na chuo cha VETA. Tunataka vijana wapate ujuzi utakaowawezesha kuingia kwenye shughuli za ujasiriamali pamoja na uzalishaji wa bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi kama ilivyobainishwa katika programu yetu ya Jenga Kesho Iliyo Bora au BBT, ambayo tumeiazimia kuitekeleza nchini kote, na tayari utekelezaji umeanza katika baadhi ya mikoa. Tunataka pia vijana wengi wajihusishe na shughuli za utalii, madini na viwanda vidogo vidogo, lakini pia masuala ya ICT, yani zile startups za vijana, kilimo biashara, michezo, sanaa na ubunifu. Serikali inaweka nguvu kubwa katika maeneo haya yote ili yalete ajira kwa vijana. Ndugu wananchi, kabla sijafika kwenye viwanja hivi, nilipata fursa ya kutembelea mabanda ya maonyesho ya shughuli za vijana pamoja na wadau mbalimbali. Nimewashuhudia vijana wajasiriamali na wabunifu wakionyesha shughuli zao mbalimbali za kiuchumi, viwanda, teknolojia na ubunifu, jambo ambalo limenitia moyo sana, kwani hii ni ishara tosha kuwa vijana wetu mko tayari kabisa kutumia fursa tunazozitayarisha kujijenga kiuchumi na kijamii. Nitumie fursa hii kuwapongeza vijana wote walioshiriki katika maonyesho hayo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, naomba sasa nijielekeze kwenye kauli mbiu ya maadhimisho haya isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Huu ni ujumbe mwafaka kabisa kwa nchi na dunia kwa ujumla, hasa kwa kuzingatia changamoto kubwa inayotukabili ya mabadiliko ya tabia nchi. Kama mnavyofahamu, kwa zaidi ya 95% mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinaharibu ikolojia na bioanuwai ya viumbe na kusababisha athari nyingine kubwa kama vile kutotabirika kwa misimu ya mvua, mafuriko, ukame, kupotea kwa vyanzo vya maji, kuongezeka kwa viwango vya joto na kupanda kwa kina cha bahari na mengineyo. Ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi wa baadhi ya matokeo ya athari hizi, kwamba kuna nchi na nyingine ni jirani zetu ambazo kutokana na ukame wa muda mrefu zimekuwa zikikumbwa na balaa la njaa. Hivyo kwa upande wetu hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutunusuru, na tunaendelea kumwomba Mungu atuhifadhi na athari za mabadiliko ya tabia nchi. La muhimu zaidi ni kuchukua hatua za kuhifadhi mazingira yetu, tutunze vyanzo vya maji na kupanda miti. Kwa mujibu wa mkakati wetu wa usimamizi wa mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji, kila wilaya inatakiwa kupanda na kukuza miti 1,500,000 kila mwaka. Idadi hii ingetuwezesha kujaza pengo la miti milioni 2.7, karibu milioni 2.8 inayopotea kila mwaka katika hekta 400,000 zinazovunwa kila mwaka. Kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, wastani wa miti inayopandwa na kukuzwa katika kila wilaya kwa mwaka ni 30% tu ya lengo la miti milioni 1.500,000. Ni lazima tujipange upya katika utekelezaji wa mkakati huu. Nakumbuka kulikuwa na tunzo ya upandaji miti, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndani ya wizara yako kulikuwa na tunzo ya upandaji miti, na wale waliopanda miti mingi na kuitunza ikamea walikuwa wanazawadiwa. Ninaomba jambo lile lirudi ili kuwapa hamasa mikoa na wilaya waweze kupanda miti kwa wingi. Vile vile tuliangalie kwa uzito wake suala la ufugaji wa kuhamahama usio na tija na tujielekeze kwenye ufugaji wa kibiashara. Halikadhalika, serikali inaendelea na jitihada za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia ili kuwahamasisha wananchi wengi zaidi kuacha matumizi ya mkaa ambao mbali na kuharibu ekolojia una madhara kiafya. Tunataka wananchi wengi zaidi watumie nishati safi na rafiki kwa mazingira na afya bora ya mwanadamu. Swala jingine linalochangia kwa kiasi kikubwa katika uharibifu wa mazingira ni uchomaji moto ovyo, hususan nyakati za kusafisha mashamba. Tatizo hili lipo kote nchini. Hata nilipokuwa kwenye ziara katika mikoa ya Mtwara na Lindi, nilishuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira yanayotokaana na uchomaji moto ovyo. Hili nalo linatakiwa litafutiwe ufumbuzi. Jana nikiwa njiani kuelekea huku, nilipita maeneo ya Mzakwe pale Dodoma, ambapo tulipanda miti mingi ili kuhifadhi ile catchment ya maji pale au chanzo cha maji. Lakini nilisikitishwa kuona eneo lote limetiwa moto. Hata yule miti tuliyoipanda nayo pia imeungua, na inabidi tuanze upya sasa, mvua zinyeshe, ijifufue na ianze kukua. Kwa swala la kuweka moto kwa kisingizio cha kusafisha mashamba, niombe sana ndugu zangu wa Tanzania turekebishe.
Lakini pia nipongeze kampeni za kutunza mazingira. Nashuhudia kampeni kadhaa maeneo mbalimbali. Kuna kampeni inayosema mito ni maisha yetu, ambayo inaendeshwa na TBC wakishirikiana na mamlaka za mabonde ya maji. Kampeni kama zile zinatoa elimu sana kuwafanya watu wasiende kuharibu au kuvamia mabonde ya maji. Ninaomba sana, pamoja na kwamba TBC wanafanya biashara katika kutoa matangazo yale, basi wachangie kidogo na mabonde yachangie ili kampeni iendelee. Lakini pia nipongeze TBC kwa maamuzi yao ya kupanda miti kila ifikapo tarehe 27 ya kila mwezi. Hata kama watapanda miti mitatu, lakini kama wataipanda kila mwezi tarehe ile ile, hili ni jambo kubwa na lina mchango mkubwa. Lakini nipongeze pia juhudi na pongezi na juhudi za taasisi za dini katika utunzaji wa mazingira. Katika maadhimisho au sherehe zote nazoshiriki na viongozi wa dini, lazima suala la utunzaji wa mazingira liongelewe na waoneshe jinsi wanavyoguswa na suala hili na jinsi wanavyotekeleza wao na waamini wao. Lakini pia nipongeze ile taarifa aliyotoa waziri hapa kwamba zaidi ya miti milioni 2 na imepandwa katika mzunguko huu wa mbio za Mwenge. Niwapongeze sana. Ndugu zangu, tulikuwa na kampeni kubwa ya kata mti panda miti, kampeni ambayo kwa sasa imepuuzwa. Ninaomba wizara husika watoe uzito mkubwa kwenye kampeni hii. Kama nilivyosema, kila mwaka tunapoteza hekta 400,000, lakini misitu ile inakatwa bila kurudishiwa. Sasa tusimamie urudishaji wa misitu ile. Ndugu wananchi, baada ya kuizungumzia kauli mbiu ya maadhimisho haya, naomba sasa nisisitize masuala kadhaa ya ujumla kama ifuatavyo. Kwanza, ni waasa wana Manyara na Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa ukimwi. Pamoja na kwamba gonjwa hili sio janga tena, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021, wastani wa Tanzania 54,000 wanapata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa mwaka, na idadi ya vifo vinavyotokana na ukimwi kwa mwaka ni takriban watu 29,000. Sasa hii si idadi ndogo, sio kama tulikotoka, lakini hapa tulipofika napo bado hapajaridhisha. Niombe kila mmoja awe mlinzi yeye mwenyewe, ajilinde yeye mwenyewe na janga hili. Na idadi hii inasemekana kwamba kwa wastani maambukizi kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi 49 kwa nchi yetu wastani ni asilimia 4.7, takriban asilimia 5. Lakini tumesikia kazi iliyofanywa hapa Manyara, upimaji uliofanywa hapa Manyara, idadi iliyopimwa na wale waliogundulika kuwa haya maradhi yapo mwilini kwao takriban asilimia ni hiyo hiyo 4 mpaka 5. Kwa niwaombe sana kila mmoja awe mchunga yeye mwenyewe. Kama ilivyosema, hali hii inaridhisha ikilinganishwa na kulikotoka. Tumejitahidi sana kulitokomeza gonjwa hili, na kwa mujibu wa takwimu zilizopo tayari asilimia 96 ya watu wanaoishi na maambukizi ya VVU wanajua hali zao. Asilimia 98 ya wanaojua hali zao wapo kwenye tiba ya ARV, na kati yao asilimia 97 wameweza kufubaza wingi wa virusi kwenye damu. Haya ni mafanikio makubwa, lakini yasitubweteshe tukasema kwa sababu hali ni hiyo, basi na wale wapya wanaoingia watapitia mkondo huo huo. Swala la pili ninalotaka kulizungumzia ni umuhimu wa lishe bora kwa ajili ya kuzalisha nguvu kazi imara ya taifa.
Pamoja na jitihada zinazofanyika, bado hali ya lishe nchini haijawa ya kuridhisha kabisa. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 28 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa wana upungufu wa damu na asilimia 32 wana uzito uliozidi. Aidha, tatizo la udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ni asilimia 30, uzito pungufu ni asilimia 12, ukondefu ni asilimia 3 na uzito uliozidi ni asilimia 4. Kazi imefanyika, lakini bado jitihada zinahitajika. Kiwango cha udumavu cha asilimia 30 ni kiashiria cha hali mbaya au hali mbaya ya lishe kwa mujibu wa viwango vya Shirika la Afya Duniani. Na hapa nataka nitaje mikoa yenye kiwango kikubwa cha udumavu au udumavu zaidi ya wastani wa kitaifa ili wakuu wa mikoa waliopo hapa waibebe hiyo aibu. Orodha hiyo inaongozwa na Iringa yenye asilimia 56.9, ikifuatiwa na Njombe asilimia 50.4, Rukwa 49.8, Geita 38.6, Ruvuma 35.6, Kagera 34.3, Simiyu 33.2, Tabora 33.1, Katavi 32.2, Manyara 32, Songwe 31.9 na Mbeya 31.5. Nitumie jukwaa hili kuwasihi Watanzania wenzangu kutekeleza maelezo ya wataalamu wa lishe. Vile vile, wakuu wa mikoa, tuendelee na utekelezaji wa mikataba ya lishe ambayo mliisaini. Jambo la tatu, kuchukua tahadhari dhidi ya uwezekano wa kuwepo kwa mvua za El Nino wakati wa msimu wa vuli, hususan kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na pwani ya Bahari ya Hindi. Mamlaka ya Hali ya Hewa imeshatabiri kuhusu uwezekano huo kuanzia mwisho wa mwezi uliopita hadi Disemba. Tolewa karibu mwezi wa tatu sasa. Lakini unapopita kwenye miji, hasa miji mikubwa, huoni hadhari inayochukuliwa. Bado mitaro ya maji imejaa takataka badala ya kusafisha ili mvua zinapokuja maji yaende kwa haraka. Kwa hiyo niwaombe sana wasimamizi wa miji hii waende wakahimize usafi wa maeneo hayo ili mvua zinapokuja zisilete madhara. Jambo la nne, wakati wa mbio za Mwenge kuna miradi mbalimbali ambayo hubainika kuwa na dosari katika utekelezaji wake, ikiwemo ubadhirifu, ucheleweshaji na kuwa chini ya viwango vya ubora. Mwaka huu tumeelezwa hapa kwamba jumla ya miradi 1424 yenye thamani ya shilingi trilioni 5.3 ilishughulikiwa katika halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kati ya hiyo miradi 7 ndiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9, karibu bilioni 2, ndiyo iliyobainika kuwa na dosari. Sasa niseme haya ni maendeleo makubwa. Ni maendeleo makubwa, lakini niwaonye wale ambao bado wanachukulia kazi yao waliopelekewa huko kutumikia wananchi kwamba ni kazi ya kawaida tu, waende wakajirekebishe. Sasa nataka mamlaka zinazohusika ziwe zinawasilisha kwenye ofisi ya Waziri Mkuu taarifa kuhusu hatua zilizochukuliwa na taarifa husika inifikie mimi kabla maadhimisho yanayofuata ya kilele cha Mwenge wa Uhuru. Na huo ndio uwe utaratibu katika maadhimisho yote yanayofuata. Swala la tano ni la nidhamu na uadilifu kwa watumishi wa umma katika kuwahudumia wananchi. Kumekuwa na malalamiko ya wananchi kuhusu matumizi ya lugha chafu, kucheleweshwa huduma au kudaiwa rushwa kwa watumishi wa serikali.
Na hili nataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mlibebe ipasavyo, maana huko chini ndiko kwenye shida hiyo. Swala la sita, nitoe wito kwa Watanzania wote kuongeza ushirikiano na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na vyombo vingine vya dola katika mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya ili tuokoe vijana wetu. Leo asubuhi nilipokuwa kanisani nilipata wasaa wa kuzungumza na Baba Askofu, na kwa huzuni kabisa alinieleza uzito wa kuwepo kwa madawa ya kulevya. Alinieleza kwamba kwenye mkoa huu kumekithiri biashara ya kuberi, bangi na vile vile vilevi kwa watoto. Kwa niwaombe sana wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenda kusimamia masuala haya. Pamoja na kwamba serikali inafanya jitihada kubwa na kwamba hivi karibuni mmeshuhudia serikali za idara ile inayopambana na madawa ya kulevya, jitihada zile zimeonyesha kupambana sana na madawa yale katika maeneo ya Arusha na Kilimanjaro. Sasa nikawa najiuliza, hivi ndugu zangu wa mikoa hiyo inayootesha hayo mazao, bangi, mirungi na mengineyo, hawakuona biashara nyingine yoyote ila biashara hii? Sasa niwaombe sana, twende tukasimamie upandaji wa mazao mengine, na kwamba mazao haya walioyazoea hayakubaliki ndani ya ardhi ya Watanzania. Saba, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais yenye dhamana ya mazingira iendelee kutoa taarifa ya hali ya mazingira kila baada ya miaka miwili kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Kwa kufanya hivi, tutaweza kupata tathmini sahihi kuhusu namna tunavyohifadhi na kuyatunza mazingira yetu. Kwa sasa, taarifa ya mwisho ya hali ya mazingira iliyotolewa mwaka 2019. 8, kuwepo na mamlaka moja ya usimamizi na uratibu wa biashara ya hewa ukaa, kwa maana carbon trading, ili kuepuka mkanganyiko unaweza kujitokeza au unaojitokeza kutokana na kila taasisi au wizara kuingia mikataba kwa utaratibu wake. Tumeweka misingi ya kufanya biashara hii. Misingi ile iangaliwe kikamilifu, na kila anajiingiza kwenye biashara hii, basi wizara au ofisi ya makamu wa rais inayoshuka na mazingira iwe inaelekeza jinsi ya kufanya biashara hii. Waheshimiwa viongozi, nimekumbushwa hapa kwamba ile kampeni ya Mito ni Maisha ni Azam TV na sio TBC. Kwa hiyo TBC nanyi tafuteni kampeni kubwa muweke. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, baada ya kusema hayo niliyokusudia kuyasema katika maadhimisho haya, ni wasihi wa Tanzania wote tuendelee kulinda, kudumisha na kuimarisha amani, umoja na mshikamano wetu kama taifa. Tufanye kazi kwa bidii, kila mmoja kwa nafasi yake, ili tuchangie kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu kuelekea kwenye kujitegemea. Na sasa nitamke rasmi kwamba shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zimefikia kilele chake leo katika mkoa huu wa Manyara. Lakini pia niwakumbushe kwamba mwakani tutakwenda kuuwasha Kilimanjaro, na ni kwa sababu mwakani tunatimiza miaka 25 tangu kifo cha baba wa taifa. Kwa tunakwenda kuwashia kule ulikopandishwa mwaka 61, na tunakwenda kumalizia mbio za Mwenge katika mkoa wa Mwanza. Mwisho kabisa, niwatakie kila la heri katika ujenzi wa taifa letu, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba wote tusimame. Kwanza tusimame tumshangilie sana Mheshimiwa Rais, pigeni makofi mengi na vigelegele. Rais Samia Suluhu Hassan oye!